Anaitwa Agatha Francis, wengi wanamfahamu kwa jina la Agatha Storywriter. Ni mrembo wa Kitanzania mwenye uwezo mzuri wa kutunga na kuandika simulizi, akiwa anafanya kazi hii tangu mwaka 2014 hadi sasa. Agatha ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 27 ni msichana mwenye elimu ya ngazi ya degree akiwa amesomea Bachelor of Science in Computer Science, lakini hajaajiriwa bali amejiajiri kupitia kipaji chake kwa kuandika simulizi na kuwauzia watu kwa shilingi 3500 kupitia Telegram na WhatsApp. Agatha ambaye anakiri ya kwamba Eric Shigongo ndiye alimvutia na kumfanya apende kutunga na kuandika simulizi, hadi sasa ameshaandika simulizi zaidi ya 50 ambazo nyingi huzichapisha kupitia akaunti yake ya Instagram yenye wafuasi zaidi ya 74,000 na tayari ameshaingiza sokoni vitabu vyake viwili vinavyoitwa Chozi la Mwanamke na Maisha Bila Wazazi, na pia tamthilia aliyoitunga inayoitwa Kauli ipo sokoni ikiwa imeandaliwa na Yusufu Mlela ambaye ameigiza pia akiwa na waigizaji wenzake. Najua unaweza kujiuliza Agatha amewezaje? Waswahili wana msemo usemao ukitaka kumficha Mwafrika weka ujumbe kwenye vitabu, wakimaanisha ya kwamba Waafrika wakiwemo Tanzania ni wavivu kusoma. Lakini unaweza kujiuliza Agatha amewezaje kufanikiwa kuwashawishi watu kuzifuatilia simulizi zake, kuzisoma bila kuchoka na hata kukubali kuzilipia. Kutoka ofisi za AyoTV zilizopo Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam, leo tupo na Agatha kwenye mahojiano maalum na anaishia na sisi mambo mengi ambayo hatuyafahamu kumhusu yeye pamoja na kazi zake na wafuasi wake pia.
Kwa majina naitwa Agatha Francis. Na jina la kazi yangu ni Agatha the Storywriter. Mimi ni mwandishi wa simulizi.
Umeandika simulizi ngapi mpaka sasa hivi?
Nimeandika simulizi nyingi sana ila nina vitabu viwili na nishawahi kuandika tamthilia moja.
Vitabu viwili ni vipi na vipi na umeviandika kwa kipindi gani, mwaka gani? Vimetoka pia viko madukani au bado?
Nimeandika Chozi la Mwanamke kilitoka 2019 na Maisha Bila Wazazi kilitoka 2020. Vyote vilikuwa sokoni, lakini kwa sasa hivi bahati nzuri au mbaya mzigo umeisha.
Tamthilia umeandika ipi?
Niliandika Kauli. Alicheza Yusufu Mlela.
Na Yusuf Mlela na nani mwingine alikuwa kwenye hiyo ambaye ni mtu maarufu kidogo?
Alikuwa Yusufu Mlela, Hemedi Suleiman, Esha Buheti.
Production na kila kitu ilifanywa na nani? Ile idea ya story ulivyoandika wewe mwenyewe ndio ulisimamia, kuna mtu ambaye ulikushirikiana naye?
Mimi hapana, story ilikuwa chini ya Mlela, Mlela Production.
Na ilikuwa ni sasa nataka kujua tamthilia kama hivyo ukiwa unaandika ikishaenda chini ya Mlela nani anakuwa mmiliki?
Yeye ananunua story. Yeye anakuwa ananunua tu story, then yeye ndo anakuwa kila kitu kwenye hiyo tamthilia. Ina maana yeye ndo producer wa tamthilia.
Kwa hiyo lilipwa alafu kila kitu wewe unaendelea na mambo yako, anaendelea na mambo yake.
Yeah, unalipwa, yeye anaendelea na mambo yake na wewe unaendelea na mambo yako.
Yeye ndiye alikuwa approach umuuzie au ndio ulimfuata?
Yeye ndo alini approach.
Kwa baada ya kuona kazi zako kwenye Instagram.
Ndio.
Shilingi ngapi?
Sitopendelea kutaja.
Ukiachilia mbali Mlela, kuna mtu mwingine maarufu yote mwigizaji wa Tanzania au nje alishawahi kukuapproach umwandalie story au umpe story yako aipeleke kwenye tamthilia kwenye TV?
Kuna yupo John K, lakini hatukufikia, yani bado hatujafika kuhitimisha hilo. Ya, lakini pia kuna wasanii tu wa ndani ambao tunawasiliana nao kama dada Neema Ndepanya, lakini na yeye nafikiri bado mambo yake hajakaa sawa.
Okay. Na wewe umeshawahi kujaribu kuwafuata watu wengine wapo ambao umeshawahi kuwafuata kuambia unatamani kuwapa story, labda mnapozungumza au majibu hayakuwa mazuri au wengine wameonyesha interest?
Wengi sana, wengi sana. Lakini yani unakuwa unaamini kwamba ukimfuata mwanamke mwenzako ndo kitu kina, yani anaweza akakusikiliza kwa haraka, lakini sivyo ambavyo huwa inakuwa. Sio kwamba wanawake huwa tunapenda kupeana nafasi kama vile ambavyo huwa tunasema mitandaoni kwamba wanawake kwa wanawake tunaweza tukasaidiana then tukafikia sehemu. Mimi kwangu bado sijaliona hilo.
Kwa kwenye background mambo ni tofauti kidogo.
Hapana, yani hapana kabisa. Kwa mfano kama kuna dada mmoja hivi ni msanii mkubwa, alitoa tangazo kwamba anahitaji mtu wa story. Baadaye nilimfuata, yani hata amesoma tu ile message, hata hajajibu, kafikia kublock number.
WhatsApp. Sasa tangazo akatoa mwenyewe.
Katoa mwenyewe kwamba anahitaji mtu wa story, story za tofauti, story za kipekee. Kwa hiyo mtu ambaye ana story Awasiliani naye, lakini mtu unamwambia anafikia kublock. Tena ile unaenda umejielezea kwamba mimi ni fulani, nafanya moja mbili tatu, nina story hivi na hivi na hivi, nimeona tangazo lako, nataka tufanye kazi. Hakujibu hata, anakublock.
So far kwa ndani ni nani ambaye bado hujafanya naye kazi, unatamani ufanye naye kazi siku moja, umwandikie story na aigize movie yako, movie ambayo umeandika wewe?
Wengi sana. Wengi, yani wengi.
Maana kwa sababu sisi tunafuatiliwa na watu wengi, huenda watapata fursa ya kutazama interview, wanataka kutafuta ya.
Natamani siku moja nije kuandika movie ambayo atakuwepo, kuna mama mmoja hivi anaitwa Grace Mapunda. Ya, alikuwepo yule mwingine Sonia, lakini kwa bahati mbaya tumempoteza. Na kuna hawa kina dada, kuna dada anaitwa Gertruda. No, naye ana fit. Kuna Wema naye ana fit, kuna Elizabeth Michael naye anaweza. Na wengine wengi, yani ni wengi ambao wanafanya vizuri.
Wanatamani waigize kwenye movie yako.
Yeah, ambao natamani siku moja wafanye kazi na zile story ambazo naziandika.
Jumla story unazo ngapi kwa mfano kwa makadirio ya haraka ambazo uko nazo, ambazo umeshazichapisha na hata ambazo bado uko nazo unaendelea kuziandika?
Zimefilia zimevuka 50.
Na ulizochapisha mpaka sasa?
Hizo zote ambazo nakwambia zimevuka 50 ni story ambazo hata kwenye page yangu ukiingia unazikuta, kwa sababu naandika kila siku, naweka katika mtandao wangu wa Instagram ambako huko watu wanafuatilia kama ambavyo watu wanafuatilia tulivyokuwa tunafuatilia zamani magazetini. Yeah.
Kwenye Shigongo kipindi kile.
Kwa hiyo ndo hivyo ambavyo nafanya. Naandika kila siku. Watu wanafuatilia, then ikifika sehemu naikatisha, nauza.
Kwa ukifika wakati unaikatisha unaiuza. Gharama zake ni za kwaje?
3,500.
Utaratibu ukoje ukikatisha Instagram mtu akitaka kuipata kwa urefu?
Natoa namba yangu ya WhatsApp, natoa na namba ya kulipia. Unalipia then unanifuata WhatsApp, mimi nakutumia WhatsApp.
Yote inakuwa mpaka 3,500 unatumia yote mpaka inaisha.
Yeah. Yeah.
Ukitaka mbili 7,000.
Yeah.
Na mwitikio wa wafuasi wako kulipia au kuzitaka hizo.
Ni mzuri. Ni mzuri sana, ndo maana bado naendelea kufanya kwa sababu wanakielewa kile kitu ambacho nakifanya. Wanaelewa pia juhudi ambazo mimi naziweka katika kazi na pia ubora na uzuri wa kazi, kwa sababu waandishi wako wengi, kila mtu anajaribu kuandika, ila mpaka upate watu wa kukufuatilia na wakawa active wanakufuatilia ni jambo lingine.
Okay, na ni sehemu ya ajira yako, unaweza nikasema umejiajiri kupitia hii kitu au una shughuli nyingine unafanya unaifanya kama passion?
Mara ya kwanza nilikuwa nafanya kama passion, lakini mwaka 2014 hivi wakati nipo university, nilikatishiwaga mkopo wangu, yani bila taarifa tu mkopo ukawa umekata. Kwa maisha ya chuo yakawa so
So yeah, umehitimu chuo gani?
nimehitimu wa Catholic University mwaka 2018
Una degree ya nini?
computer science.
Kwa hiyo mkopo ulivyokata?
Mkopo ulivyokata, maisha ya chuo hayakuwa marahisi. Kwa hiyo sasa nikasema sasa kama maisha yenyewe ya chuo ndo hivi, alafu mimi nina talent, kwa nini nisitumie kipaji changu kupata chochote? Kwa hiyo pale ndo nilipoanza kuuza stories. Na tokea hapo sijaacha mpaka sasa hivi, na ndo maisha yangu. Kwa hiyo nafanya kwa ajili ya maisha.
Na hata baada ya kuhitimu bado haujaajiriwa au hutaki kazi kama nikiwa pia.
Sijaajiliwa. Unajua ukishakuwa kazini, nimeshawahi kupata kazi sehemu hapa Mlimani City Tower, nilifanya nao kazi vizuri, lakini baadaye nikaona nakosa muda wa kufanya mambo yangu binafsi. Muda mwingi unakuwa unatumia kufanya kazi zingine. Kwa hiyo nikatokea hapo, sijawahi tena kutafuta kazi au kuajiliwa sehemu yoyote ile.
Lakini ikipatikana unafanya.
Kwa sasa hivi.
Bado uko kwenye. Kwa hiyo kwa siku unaweza ukaingiza shilingi ngapi kupitia story kwa wale watu ambao wanataka story zako?
Sasa hapo sio kila siku, ni kila mwezi labda. Kwa sababu kwa mwezi naweza nikaandika story moja, then ikafika katikati pale ndo ikaisha, then nikaanza nyingine.
Kwa makadirio kwa mwezi.
Kwa hiyo kwa mwezi, kwa nusu mwezi labda 150,000, 200,000, 250,000 mpaka 300,000.
Unaweza kupata kwa nusu mwezi. Kwa mwezi ni kama 400,000 500,000.
Story yani story ikiwa nzuri, watu wakiwa wako active na wakaielewa story, unapata hivyo.
Mpaka 6. Okay. Sio mbaya, 600,000 mshahara mzuri kabisa wa mwezi.
So mzuri sana lakini ndo hivyo.
Lakini sio mbaya ya. Na idea za story za kwaje unapotaka kuandika story, ni vitu gani ambavyo huwa Unavyozingatia ambavyo kitu gani kinakuvuta, kinakusukuma mpaka unaandika story?
Unapokuwa unaandika story kwanza unaangalia jamii ambayo inakuzunguka. Alafu pia kuna maisha, yani maisha ya watu ambao umeshawahi kuishi nao, upo karibu nao, na story inapatikana sehemu yoyote. Unaweza ukawa nimekaa hapa, nikaona maisha ya hapa, nikajua hapa naweza nikapata kitu. Kwa kuongea na watu, pia kuna ndoto, yani vitu ni vingi sana unapata story. Na hata maisha yako, waandishi wengi unavokuwa unaandika, unajigusa wewe mwenyewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia yote unaandika inakugusa moja kwa moja?
Hapana.
Marafiki wakati mwingine ukipiga nao story.
Marafiki, ndio maana nasema yanakugusa kwa sababu unakuta marafiki zako wa karibu, wewe mwenyewe maisha yako, yani kanisani, yani sehemu mbali mbali, sehemu
Kwa hiyo ziko story ambazo ni za ukweli kabisa, maisha ya kawaida ya watu.
ya zipo. Kwa mfano kama hicho kitabu Chozi la Mwanamke ni maisha ya ukweli ya mtu, ila mimi nikaamua kuyaandika.
Ya mtu ambaye unamfahamu,
Ya, ni mtu ambaye namfahamu.
ambaye aliridhia uandikie au hakujua.
Hapana, hawezi kujua, ila mimi sasa naona, nasema, huyu mwanamke anaishi maisha. Kwa hiyo unakuwa naye karibu, unafuatilia maisha yake, unaona, ndo unaandika.
Oh, kuna msemo unasema ukitaka kumficha Mwafrika kwa ujumbe kwenye vitabu, kwa sababu hiyo inamaanisha watu wanaamini mtaani kwamba Watanzania, Waafrika kama Watanzania ni wavivu sana kusoma. Unawezaje kuwafanya mashabiki wako wakatamani kuendelea kusoma mpaka wanafikia wakati wa kulipia fedha? Wanapitia Instagram yako vitu vingi, mwingine anaweza kuwa na kazi kusoma, akawa na uvivu, lakini wewe unawashawishi. Hata comments ziko nyingi, naona likes za kutosha, sio mbaya. Nini kina kufanya uwe tofauti na unawavuta watu wengi sana kwenda kufuatilia bila kuchoka?
Mimi nafikiria ni uwezo wa kuandika yale ambao watu tunayaishi. Ukiwa na uwezo mzuri wa kuandika vitu vizuri, ukateka hisia za watu, juhudi na akili yako yote ukaiweka katika kitu ambacho unakipenda kukifanya, watu wanakufuatilia tu kwa sababu ni kitu kizuri. Yaani hawaoni kama wanapoteza muda wao, ila wanapata elimu, wanajifunza, wanaenjoy. Wengine hawana starehe nyingine ya kufanya zaidi ya kusoma. Kwa hiyo sio kwamba Watanzania wengi hawapendi kusoma. Watanzania wanapenda kusoma. Wengi tu kama hao ambao nipo nao wanapenda kusoma, na wengine tena waje wajumuike nao wasome, kwa sababu ni vitu vizuri, vinafundisha, vinaelimisha, pia vinapunguza vitu vingi. Kama huna vitu vya kufanya, yani kwa mfano labda umetoka kazini tu, unaweza ukatulia nyumbani ukasoma, ukawa siku yako imepita vizuri kuliko ukawa umeenda sehemu
Kumwagilia moyo.
kumwagilia moyo badala ya kuingiza vitu kichwani. Hivyo
Na hadithi zako nyingi zinakuwa za mapenzi, visa vya kimuujiza, kusitisha na au vitu gani?
maisha in general. Siandiki, manake ukisema mapenzi mtu anaweza akawa anaandika labda zile chombezo. Vitu ambavyo watu wengi vimepoteza mzito, yani mvuto, alafu hata huwezi ukapata mashabiki wale wa heshima zao, watu wazima, huwezi ukawapata. Hawezi mtu mzima akakaa anaanza kusoma vitu kama hivyo. Kwa hiyo naandika stori za maisha ambazo zinagusa. Yaani ukisoma unaona kabisa hiki napitia, au mtu wa karibu yangu kapitia, au ndugu yangu hivi. Yaani wewe mwenyewe kwanza ukisoma unauliza hivi hii simulizi ni kweli kweli, yani ni kweli imetokea au ni aje?
Kwa hiyo kule kwenye simulizi zako hauwezi kukuta sehemu ile inakufanya mpaka unajiona unaangalia video ya ngono. Unasema machapisho na anakupeleka chumbani kabisa, anakusimulia basi ikafanya hivyo, akavua nguo, akafanya nini.
Yaani kama ni story labda ni mke na mume. Unajua kuna vitu vingine kila mtu anajua kwamba mke na mume wanafanya nini. Kwa hiyo mimi siwezi nikaanza kukuandikia. Mimi nitakupitisha sehemu ambazo ni muhimu wewe kupita. Kama story inahitaji chumbani, basi kuna namna ya kuandika chumbani kiasi ambacho mama mtu mzima, baba mtu mzima atakaa asome vizuri, au kaacha hapo simu au ni kitabu, mtoto akashika akasoma na asipate kitu chochote.
Nani amekuinspire kuwa mwandishi mzuri?
Shigongo.
Unafuatilia zetu. Na umeshawahi kuzungumza naye, kutamani kuchota madini kutoka kwake?
Ya, nishakutana naye. Baada ya kutoa kitabu cha Maisha Bila Wazazi, nilipata mwaliko naye, nikaenda ofisini kwake, tukaongea mengi. Ya, akanipa nafasi ya kuzungumza naye, ya kushauri nini kifanyike ili waandishi walau na sisi tukumbukwe kama unavyoona katika nchi yetu. Yaani naona kama waandishi hawajawawekea nguvu nyingi sana. Ndio maana unaweza ukakuta vitu vingi vinaandaliwa lakini mwandishi hakumbukwi.
Ya, kwa hiyo tuliongea mambo mengi, alinishauri vitu vingi na ndo maana mpaka sasa hivi bado naendelea kupambana. Walau nipite pale ambako yeye alikuwepo amefika, yani mimi nivuke, niende mbele zaidi.
Na unafikiria kuichukua tasnia ya uandishi baada ya miaka kadhaa kutoka sasa, unafikiria kuipeleka wapi? Malengo yako unayojiwekea ni yapi?
Yani kuhusu uandishi nina malengo mengi sana, nina ndoto nyingi sana. Kwa hiyo naona hapa nilipo bado sijafikia pale ambako napatamani. Natamani baadaye kuja kuwa producer mzuri, kuja kuandika vitabu vingi vizuri zaidi ya sasa, kwa sababu kadri umri unavyozidi kwenda mbele ndivyo akili inavyozidi kutanuka. Kwa hiyo ninavyoviandika leo kwa uzuri ambao upo leo, sidhani kama kesho nitarudi nyuma tena, nahisi nitaandika vizuri zaidi, yani ninavyofanya sasa hivi.
Una familia, umeolewa na mtoto?
Nina familia.
Umeolewa. Mume wako safi sana.
Na mtoto.
Mume wa ndoa kabisa au ni mtoto uko naye mpenzi?
Nipo naye.
Na kuna wakati kuna baadhi ya wanaume, nakuuliza kwa makusudi, huwa wanakatisha ndoto za wake zao wakati mwingine kwa kuhisi pengine kutoelewa kile wanachokifanya na vitu vingine. Kwa upande wako iko vipi?
Hapana, mimi kwangu namshukuru Mungu. Mtu ambaye niko naye anani inspire kwa sababu angekuwa mtu mwingine sidhani kama ningeweza kufika pale, labda huenda sasa hivi ningeacha au ningeingia kufanya biashara nyingine au ningekuwa mama wa nyumbani, lakini yeye anani inspire niendelee kupigania ndoto yangu na kunisupport kwa kadri ya uwezo wake ili niweze kufikia malengo yangu.
Sawa. Kwa hiyo na so far unapokuwa unaandika unaandika sehemu ndio unakuja kuihamisha kwenye Instagram, na namna ya kuchapisha au kwa kuna mtu anakusaidia au ni mwenyewe tu unafanya?
Ni mimi mwenyewe, alafu pia kuna njia tofauti. Kwa mfano kama naandaa kitabu, unaweza ukatumia simu, then ukahamishia kwenye kompyuta. Ila kuandaa kitabu ukitumia kompyuta ni rahisi zaidi. Lakini kwa zile za Instagram ni bora ukatumia simu kwa sababu una copy na kupaste. Kwa hiyo simu ni rahisi zaidi kwa zile ambazo natumia Instagram, natumia no, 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 no.
Unazitoa kwenye kompyuta, unazikopi na kupaste huko.
Natumia simu, yani natumia ile notepad, naandika then na copy na kupaste.
Kwa story moja inaweza kuchukua siku ngapi kuandika?
Story moja, kwa mfano kama hizi za Instagram, tunatumiaga wiki 2.
Kukamilisha story nzima. Alafu baadaye unaanza sasa kuipeleka kwa.
No, naandika kila siku.
Ah, yani
Kwa mfano kama leo labda nataka kuposti vipande 9 naviandika, naandika vipande vyote 9 na posti, kesho tena tunaendelea tulipoishia. Kwa kuandika kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kwa sababu story ina tabia ya kukua kila siku. Kwa the way unavyoandika, unavyosoma comments, unavyoona, kwa hiyo unakuwa unaona kabisa wasomaji wako wanawaza kitu gani, wanataka nini. Kwa hiyo wewe kama mwandishi unatakiwa uwe mbunifu.
Okay. Na ile ya ule mwezi Mlela na ndio ile aliigiza na Ebitoke akafanya kiki kipindi fulani.
Sijui ilikuwa kiki, sijui ilikuwa kweli, ila ndo ile.
Lakini ndio ilikuwa hiyo. Wakaka kwa mapenzi ndio aliigiza pamoja baadaye.
Sidhani kama Ebitoke alikuwepo mule ndani, ila nilikuwa naona labda ni njia ya kufikisha.
Kwa kuwepo. Kutaka kuifanya iende mjini.
Yeah, ndo ile.
Okay. Sawa. Kuna mtu umeshawahi kumtumia mfano wakati unapotaka kumtumia mtu anaanza kutuma pesa kwanza au unatuma kwanza story then pesa?
Anaanza kutuma pesa kwa sababu mimi sinakuwa siwafahamu. Wao ndo wananifahamu.
Ah,
Kwa hiyo wanatuma pesa alafu mimi nawatumia story.
unajua kukutana na changamoto kwenye kazi.
Na hapana, sijai kukutana. Kwa sababu biashara kama hiyo inahitaji tu uaminifu. Kwa sababu 3,500 kwa mtu mwingine ni kubwa sana. Kwa hiyo ukimfanyia usanii. Na kuna wengine pia wajanja, anaweza akatuma akarudisha, lakini mimi sijai kukutana na hivyo vitu.
Na kuhusu masuala ya hakimiliki, nilikuwa nauliza kama hakimiliki unayo na kama hauna, hauoni baadaye inaweza kuletea shida kwa mtu kuchukua kazi yako akaitumia.
Yupo, yani, I mean upo sahihi kwamba vitu kama hivyo hatimiliki na nini huwaga vinasumbua, kwa sababu unaweza ukakuta umefanya chapisho lako then mtu mwingine analitumia kuingiza pesa. Lakini kama sisi waandishi huwa tuna, kabla ya kuchapisha kitabu huwa tunaenda maktaba ya taifa kupata namba kwa ajili ya kutolea kitabu chako. Kwa hiyo kabla hujakitoa kitabu chako unatakiwa ukachukue ISBN kwa ajili ya kufanyia chapisho lako. Kwa hiyo zile namba huwa zinatusaidia kabla ya kupita huko. Yeah.
Ukiwa unafikiria pia kuwa na hakimiliki. Kwa mfano kwa zile za unachapisha Instagram, kwa mfano mtu anaweza akachukua kama anatumia akasema ya kwake.
Hiyo ni kitu muhimu. Mtu anaweza ana uwezo wa kufanya hivyo alafu akasema ya kwake. Kwa hiyo COSOTA ni muhimu sana, ila kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba yani nchi yetu bado haijaweka Sanaa ya uandishi kama ni sanaa kubwa kama sanaa zilivyo sanaa nyingine. Kwa hiyo unakuta waandishi hawawi considered sana kuliko sanaa zingine ambazo zinakuwa zinaendelea.
Kuhusu digital, maana kwa sababu Instagram yako ina wafuasi wengi na wanaisoma so far, kwa nadhani kwenye Instagram umefanikiwa. Unatumia sasa masuala ya kidigitali kwenda kuwafikia watu wengi zaidi, hata kufikiria labda kwenda YouTube ukawa unaingiza simulizi kwa sauti zikaenda huko na zikapata watu wengi.
Nipo kwenye mpango huo wa kutengeneza, yani wa kurekodi simulizi zangu kwa njia ya sauti, ili niweze kuwafikia watu wengine ambao hawapendi kusoma ila wanapenda kusikiliza. Kwa hiyo ni vitu nafikiri tu ni swala la muda, mchakato. Halafu unajua everything needs money, kila kitu kinahitaji pesa. Kwa hiyo mambo unakuta ni mengi sana kuyatako yote kwa wakati mmoja. Lakini nafikiri baadaye kila kitu kitakuwa sawa.
Hata kuandaa movie yako mwenyewe ushawahi kufikiria?
Ndio maana nimekuambia hapo awali kwamba
Ukiachilia mbali mfano kupeleka YouTube, kuandaa movie ambayo utaipeleka kabisa sokoni ukaitafuta waigizaji wewe mwenyewe bila kumuuzia mtu.
yes, ndio maana nimekuambia hapo mwanzo kwamba natamani kuja kuwa producer baadaye. Kwa hiyo hivyo vitu vyote natamani kuvifanya. Ni swala la muda tu.
Unahisi kazi yako inakulipa vile ambavyo unastahili kulipwa na unafurahia kazi yako?
Naifurahia kazi yangu kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo kabla ya kuangalia pesa naangalia kwanza kitu ambacho nakifanya kama kinanifurahisha mimi mwenyewe. Nakifurahia ndo maana naendelea kukifanya. Kuna wakati unaweza ukaandika na usipate chochote, yani unaweza ukapata wateja wachache, lakini bado unaendelea kukifanya kwa sababu kitu ambacho unakipenda huwezi kukikatia tamaa mapema. Unaendelea kukifanya na kukifanya hata kama kikiwa kigumu, unaongeza nguvu ili uweze kufikia malengo yako.
Hii ni Ayo TV na Millard Ayo Exclusive. Tulikuwa na mahojiano maalum leo na Agata, mtunzi na mwandishi mzuri wa vitabu na simulizi mbalimbali. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Juma TZA.